Bado tunapitia changamoto kubwa kufuatana na watoto, kwa sababu yani swala la kumsahau baba yao ni jambo gumu. Na yeye mke kama unavyomuona hivyo, kumsahau mume sio rahisi. Kwa hiyo tunapitia hali ngumu sana, watoto pia wanahangaika. Yaani kama nilivyosemaga, watoto kuna hali unakuta baba amemzoesha mtoto kitu fulani. Asubuhi anamuona, unakuta asubuhi anawapa hela, baba nisaidie hivi na hivi, baba tununulie hivi. Ananunulia, lakini sasa hivi mama yao kama hivyo hajaanza kujishughulisha na kitu chochote kile.
Ndio.
Ni mtu hapa nyumbani, watoto wanakuwa wanamlalamikia kitu na yeye hana uwezo. Mimi naweza nikasema kwamba kwa ndugu yetu aliyotusaidia, tutamwambia tu asante sana, tunamshukuru, na palipotoka hicho paongezeke na kingine, na Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda.
Ndio. Ndio.
Mm.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa ni Dan Official. Nyuma ya kamera ipo Maston Creator. E bana, ni asubuhi nyingine baada ya kufanya interview ya mara ya kwanza na dada yetu ambaye unamuona kwenye screen za Sadi TV. Tumesema kwamba tuweze kumfuata tena kuweza kujua maendeleo yake pamoja na familia wanaendeleaje, labda kuna changamoto yoyote ambayo inawapitia, kwa sababu mili huwa ina mambo mengi, labda watoto wanaumwa, kuna changamoto zingine, labda wanatamani wanunuliwe vitu vingine vya watoto kuvaa nini, labda vitu kama hivyo. Tumesema kwamba tuweze kuwafuata ili kuweza kujua mengi zaidi, na sisi kama Sadi TV tusikuchoshe bana, tuongozane ili kuweza kujua mengi zaidi. Habari yako?
Salama.
Mzima?
Ndio.
Umeamkaje na hali?
Hatujambo, tunamshukuru Mungu.
Mbona sauti yako ni kinyonge sana, vipi labda?
Pengine labda ni njaa,
Kwa ina maana kwamba hujala?
bado sijapika.
Kwa nini sasa hujapika?
Na nilikuwa nimeamkia tu bombani, ndio maana sijapika.
Oh, masuala ya bomba.
Mm.
Sawa, labda kipindi ambacho tumekuja kufanya mara ya kwanza interview, hivi ndo mara ya pili. Labda kwa wale wasiokufahamu, natamani kujua jina lako na sehemu gani ambayo unapatikana.
Mi naitwa Bertelina Abu Daudi, naishi kijiji cha Dia 3 6 kwa 4. Mm.
Mbona sauti nzuri ya kuimba?
Hapana, uimbaji ni kipaji. Sasa mi kipaji hicho mi sina.
Una kipaji.
Mm.
Sasa kwa nini mdogo wako wao una kipaji na wewe una kipaji?
Pengine yeye alikutana na neema, ni neema yake. Mm.
Sasa kwa nini na wewe usiamke tu asubuhi ukasema mimi bana, hata japokuwa sina kipaji lakini natamani nimwimbie Mungu?
Sio rahisi.
Sio rahisi.
Mm.
Aise, kwa nini isiwe rahisi kwako sasa?
Yaani kwanza ni kitu ambacho yani sijai hata kuota, kwa hiyo sijui kama kinaweza kikaniingilia siku hata moja.
Sasa leo umeota kwamba bana upo kanisani unaimba, vipi labda unaweza ikakushawishi ili uanze kuimba?
Hapana, haiwezi kutokea.
Haiwezi kutokea.
Mm.
No, aise. Vipi kwenye familia wewe ni mtoto wangapi?
Mimi ni wa pili.
Wa pili.
Ndio.
Na dada yetu hapo
Huyu ni wa tatu ambaye amenifuata mimi.
ambaye anakufuata. Wewe una watoto wangapi na yeye ana watoto wangapi?
Mimi nina watoto wawili, yeye ana watoto watatu.
Na yeye kwa nini wewe uwe na wawili na yeye sasa awe na watoto watatu? Wakati wewe unasema wewe ndo wa pili, yeye ndo wa tatu. Yeye ana watoto watatu, wewe una watoto wawili.
Ndio. Eh, yeye ameolewa, alikuwa ameolewa, si kwamba alikuwa ameolewa na ndio hivi imetokea shida, mume wake alimwacha na watoto watatu. Mm. Lakini mimi nilikuwa nimezaa na mwanaume alienda Marekani. Nilibaki na mtoto mmoja na sasa hivi nina mtoto mwingine wa pili.
Oh, kwa ina maana kwamba ulizaa na mwanamume mwingine.
Eh, wa pili.
Sasa kwa nini uzae na mwanamume mwingine usimsubiri?
Nilimsubiri muda wa miaka 8.
Miaka 8.
Eh, miaka 8 namsubiri. Maana mimi mtoto wangu sasa hivi ana miezi huyu ambaye nimemzaa sasa hivi ana miezi 7. Na yeye nimemsubiri miaka 8. Hakuja. Mtoto wangu wa kwanza sasa hivi ana miaka 9 anaenda 10. Kwa hiyo nilichoka tu kumvumilia hivyo.
Vipi labda matunzo, anatuma hela ya matumizi kwa mtoto,
Hata kuongea mimi siongeagi naye.
lakini anahudumia mtoto.
Eh, hapana.
Hapana.
Mm.
Du.
Yaani mimi nafikiri hata hapa mimi ninapoongea atanisikia. Hapana, hajawahi kabisa hata siku hata moja.
Anaitwa nani mume wako?
Alex Bueno.
Alex Bueno. Marekani, Canada, Australia?
Yupo Marekani, Chicago.
Chicago. Alex bana, fanya matumizi kwa mtoto. Mtoto ni wa kwako, unatakiwa wewe unahudumia. Unaona eh? Hata japokuwa mna ugomvi kati ya wewe na mke wako, lakini mtoto usimwache. Mtoto ndo kila kitu. Ukiwa unamhudumia kwake ni anafarijika. Basi turudi kwenye interview yetu. Aidha, sababu ya sisi kuja hapa ni kuhusiana na kujua na watoto wa ndugu yetu ambaye aliweza kutuacha wanaendeleaje sasa hivi na mdogo wako anaendeleaje na hali.
Kuhusu swala la watoto bado tunapitia changamoto kubwa kufuatana na watoto, kwa sababu yani swala la kumsahau babao ni jambo gumu. Na yeye mke kama unavyomuona hivyo, kumsahau mume sio rahisi. Kwa hiyo tunapitia hali ngumu sana, watoto pia wanahangaika. Yaani kama nilivyosemaga, watoto kuna hali unakuta baba amemzoesha mtoto kitu fulani. Asubuhi anamuona, unakuta asubuhi anawapa hela, baba nisaidie hivi na hivi, baba tununulie hivi. Ananunulia, lakini sasa hivi mama yao kama hivyo hajaanza kujishughulisha na kitu chochote kile.
Ndio.
Ni mtu hapa nyumbani, watoto wanakuwa wanamlalamikia kitu na yeye hana uwezo. Kwa hiyo tunakuwa tunavumilia hiyo hali hivyo hivyo tu.
Wewe kama dada mtu sasa unashauri kitu gani labda kwa kuomba watazamaji ambao wanatutazama labda wamsaidie kitu chochote kuhusiana na watoto ambao sasa hivi anaishi nao hapa?
Kwanza kutoa ni moyo kwa ambaye atakayejitolea yote yule kwa sala kumsaidia mdogo wangu. Anaweza, yani ni kama vile sadaka. Kwa hiyo atakayemsaidia anaweza akajitolea akamsaidia. Kwa hiyo mimi siwezi nikawa na mengi mimi ya kuongea. Lakini kama ni hali ngumu anaipitia, ni hali ngumu sana tu.
Ndio. Aise, labda kwa upande wako wewe, kwa changamoto ambayo inapitia watoto kwa kuulizia baba, labda kwa upande wako wanakuja na kuulizia baba yuko wapi?
Wanaulizaga. Wanaulizaga sana, wakiambiwa hivyo wanaambiwaga tu baba yupo. Hivyo tu basi.
Aise, japokuwa tunagusia vitu ambavyo vinakumbusha mbali kwa dada yetu ambaye yuko hapa, lakini ni kutaka kujua maendeleo ya watoto wanaendeleaje, na labda kwa yule mkubwa anasoma darasa la ngapi?
Mkubwa yupo darasa la kwanza.
La kwanza. Wa pili?
Wa pili yupo chekechea.
Watatu ndo hajaanza kusoma.
Ana miaka 2 sasa hivi, watatu.
Vipi labda kwa upande wako wewe unatamani mdogo wako aweze kujishughulisha na kitu gani labda?
Biashara ni biashara tu. Biashara yoyote ile anaweza tu akajishughulisha nayo ili mradi awe anapata tu kipato.
Kwa biashara ambavyo wewe unaviona kwamba anaviweza, kama biashara gani?
Huyu ni mfanyabiashara. Kipindi hicho alikuwa anauzaga, unakuta anaweza akawa anauza hata mboga hizi. Kwa hiyo ndio hivyo kaka.
Pole sana. Bana, kuna vitu vingine ambavyo tunavizungumza lakini japo vinaumiza. Kwa wale ambao wanatutazama hapa hapa Sadi TV, naomba muweze kutusaidia kidogo, dada yetu aweze kujishughulisha na chochote, maana akiwa anajishughulisha kidogo hata mawazo atakuwa anamuondoka kidogo kidogo, lakini kukaa tu nyumbani hivi mara nyingi mawazo yatakuwepo muda wote na saa yoyote, lakini usiwe unamwacha muda mwingi anakaa peke yake kwa sababu ya ushauri, asiwe anakaa na mawazo kwa upande wake, si ndio hivyo?
Ndio.
Lakini pia huwa anaenda naye kanisani na awe anajitahidi hata kwenda kanisani, kwa sababu kwenda kanisani kunasababisha kuwa natoa mawazo.
Ni kweli kanisani kwanza hajaenda siku hata moja toka hiyo shida imtokee hiyo.
Ndio.
Hajaenda kanisani.
Ndio.
Lakini siku akiweza akianza kwenda kanisani, tutaanza kwenda.
Ndio. Ndio.
Maana hata mimi pia sijaenda kanisani, kila siku nakaa naye hapa hapa nyumbani.
Sawa, la mwisho ni kwamba kuna ndugu yetu ambaye ameweza kuishi naye kwa muda mrefu, kaka yetu ambaye aliweza kutuacha, akasema kwamba bana, mimi na kidogo yangu sabuni yangu nataka muweze kwenda kuifikisha pale, kwamba kwa huu muda ambao bado yupo ndani aweze kununua hata chochote kitu. Unaona, tukasema kwamba sisi kama Sadi TV huwa tukipewa mzigo tunaufikisha vile vile jinsi ulivyokuwa. Basi ngoja mimi niweze kukupa, japo sio kingi sana, lakini kidogo kinamtosha kwa hizi siku mbili tatu. Bana, mzigo huu hapa umeweza kufika na tunataka tuweze kuukabidhi kwa familia hii. Hapa ndo familia yetu, tunatamani hata tumsaidie ili aweze kuanza kujishughulisha na chochote kitu ambacho kinaweza ikawa kinasababisha hata mtoto kupata viatu, maana na watoto watatu au ananunulia viatu, lakini mwanaume angekuwepo kidogo huyu anapambana analeta hiki na yeye anapambana analeta hiki, unaona inakuwa at least. Labda una kipi cha kuongeza hapo?
Mimi naweza nikasema kwamba kwa ndugu yetu aliyotusaidia tutamwambia tu asante sana, tunamshukuru. Na palipotoka hicho paongezeke na kingine.
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda.
Ndio. Sijui unamfahamu huyu ambaye amefanya hivi?
Hamjaongea hata jina, mimi sifahamu.
Sijaongea jina. Sawa, shika kwanza. Sawa, japokuwa nimekupa hela lakini bado hujajua aliyezitoa hizo hela ni nani. Anaitwa Dada Janine. Mdogo wake na Solange kama namkumbuka.
Ndio, namkumbuka sana, ni mdogo wangu. Kwa sababu huyo Solange mwenyewe alikuwa rafiki yangu. Namkumbuka kabisa. Asante sana Janine. Sisi tunashukuru kwa hela yako hii, tumeshukuru sana. Na Mwenyezi Mungu azidi kukusaidia sana.
Ndio.
Asante.
Bana da Janine, mzigo wako umeweza kufika. Na popote ulipo Mungu akuzidishie pale palipotoka hichi paongezeke na kingine, kwa sababu kutoa ni moyo. Kuna wengine wanaweza kusikiliza interview lakini kutoa kwao inakuwa ni changamoto. Basi tumezungumza vya kutosha na dada zetu ambao unawaona hapa, japokuwa dada yetu ambaye yupo upande wa pili hawezi kuongea, lakini at least akionekana hivyo najua kwamba mzigo umeweza kufika kwa mtu mwenyewe husika. Basi kwa wale ambao wanatufuatilia muda wote na saa yoyote, wakina da Priska, wakina da Mamilo, wakina da Zahina, na hawa ambao wameweza kutoa ili hapa. Basi muweze kuwa mnatufuatilia muda wote na saa yoyote, na pia kwenye michango mwe mnatutolea michango kama hivi, kuangalia kuwapelekea sabuni wale wenye mahitaji, itakuwa imetisha zaidi. Basi muendelee kutufuatilia muda wote na saa yoyote. Ikiwa ndo mara yako kwanza kutufuatilia, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu uweze kupata update zetu. Bana, alikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official. Nyuma kamera yupo Mason Creator. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.